Mpongeze anapo.
Mahakama ya rufaa imetoa amri kusitishwa kwa kesi ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mahakama kuu kuhusiana na ushauri wa Jaji Mkuu David Maraga kwa Rais Uhuru Kenyatta kuvunja bunge baada ya wabunge kushindwa kupitisha mswada wa usawa wa jinsia. Mabunge ya kitaifa na seneti yalifika mahakama ya rufaa yakitaka mahakama hiyo kuelezea ikiwa ilikuwa sawa kulingana na katiba kwa aliyekuwa kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu kuunda kikosi cha majaji kusikiza kesi hiyo. Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Baada ya bunge la kitaifa na la seneti kufika mahakamani kupinga kuvunjwa kwake kama alivyoshauri aliyekuwa jaji mkuu David Maraga kwa Rais Uhuru Kenyatta, aliyeshikilia nafasi ya kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu akibuni jaji watano kusikiza kesi hiyo. Hata hivyo, mabunge haya yalifika kwenye mahakama ya rufaa wakitaka mahakama hiyo kuelezea ikiwa naibu jaji mkuu Mwilu alikuwa na nguvu za kubuni kikosi hicho cha majaji watano, wakidai kuwa jukumu hilo lilikuwa la jaji mkuu peke yake, wakinukuu katiba kipengee cha 165(4) kinachoelezea jinsi ya kuendeleza kesi inayohusiana na swala la kikatiba. Majaji watatu, Jaji Roselyn Nambuye, Wanjiru Karanja na Ole Kantai, wametoa agizo la kusitishwa kwa kesi iliyokuwa ikiendelea kwenye mahakama ya juu ikiwahusisha majaji watano waliobuniwa na Mwilu kusikiza kesi ya ushauri wa Maraga kwa rais. Hata hivyo, atakayekata rufaa ana siku 30 kufanya hivyo. Wadadisi hata hivyo wamesema kuwa huenda amri hiyo ikasitisha kutekelezwa kwa ushauri wa Maraga na kupelekea kukamilika kwa awamu ya wabunge walioko kwa sasa. Maraga alikuwa amemshauri rais kuvunja bunge akidai kuwa walikuwa wamekiuka sheria kulingana na katiba, ambapo walifaa kuafikia sheria ya thuluthi mbili ya jinsia moja kwenye bunge. IEBC kwenye wasilisho lake katika kesi hiyo imedai kuwa iwapo ushauri wa Maraga utatekelezwa, Kenya itajipata kwenye njia panda kikatiba, huku mdadisi wa kisiasa Profesa Mutahi Ngunyi akishikilia kuvunjwa kwa bunge kutapelekea kuongezwa kwa kipindi cha utawala wa Rais Uhuru Kenyatta.
So if we go today, he dissolves parliament. Then the presidential election will have to happen in 2025.
Yeah, yes, that's right.
That is the constitution, and you need to go and read what the Attorney General's prayers to the courts looked like. Now that gives him an extra 3 years. So that way, he is happy.
Kutolewa kwa amri hiyo na mahakama ya rufaa kuna maana kuwa kesi hiyo itasitishwa hadi pale kesi ya kubuniwa kwa majaji watano na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu kutasikizwa na kuamuliwa. Hivyo wabunge wataendelea kuwepo bungeni angalau kwa sasa. Daniel Kariuki, KTN News.
Kwengineko ni kwamba wamiliki wa mabaa na maeneo ya burudani katika eneo la Bahati, kaunti ya